Poa sana.
Pole kwa kukuweka. Sema hapa nilipo nasinzia na nahisi kama naumwa na mwili.
Sawa, usijali.
Yaani nimechoka na mtu niambie pole Mark.
Sawa. Pole, labda ni kutokana na matembezi ya jana. Labda ni uchovu tu.
Hapana Mark, si matembezi wala nini. Jana kumbe rafiki yangu alikuwa na birthday, hivyo akanifurukusha na kunibadilisha kucelebrate na yeye. Akaninyang'anya hadi simu yangu. Ya kushtuka ni saa 11 asubuhi.
Pole sana Lisa. Labda mi nikadhania labda ni mambo na uchovu na kutokana na venye unakaa haukai mtu wa matembezi sana. Usijali, haina shida. Tutapanga basi siku nyingine ya kuonana.
Hapana Mark, mimi nimeamka na nakuja hivyo hivyo, kwani niko na surprise yako.
Surprise.
Mhm.
Saa kama unakuja basi sawa basi.
Haya.
Mapenzi bwana. Kumbe ningejitia mjuaji, ningekosea kila kitu. Samehe Lisa, nilikuwa nakuchukulia tofauti sana. Karibu sana Lisa. Hapa ndo anapokaa Mark. Welcome.
Asante.
Lisa, feel free. Nikusaidie na kinywaji gani?
Niko sawa.
Hapana Lisa. Come on. Feel free. Unatumia kinywaji gani?
Niko sawa Maka, hata usijali.
Lisa, yani hata maji unakataa kunywa?
Haya, kalete maji.
Okay, sawa.
Sawa.
Lisa.
Basi.
Karibu sana Lisa. Hapa ndo anapokaa Mark.
Asante.
Karibu sana.
Nyumba nzuri. Nafurahi kukutana naye mara ya pili.
Asante.
Na pia kupafahamu kwako. Ni pazuri, panapendeza aisee.
Karibu sana Lisa. Mimi hata nikadhania hautakuja, na kama desturi yangu huwa natembelea ndugu zangu kijijini. Hivyo hata alikuwa anajitayarisha ili niweze kuwahi.
Sijali Maka.
Karibu sana.
Hata usijali. Yaani leo nimejitayarisha nakaa na wewe hapa siku nzima.
Sawa na
Na pia kama hautojali, tutaandamana na wewe.
Kweli.
Kweli.
Na vipi kuhusu rafiki yako sasa?
Hana neno. Ako sawa, nishamwambia.
Sawa basi. Acha mimi nijitayarishe ili tuwahi. Sawa. Feel free.
Niko na surprise yako. Close your eyes. Funga macho, Mark. Better close your eyes. Hope umefunga. Fungua macho, Mark.
What?
Happy Valentine's, Mark.
Kwani leo ni siku ya wapendanao?
Ndiyo. Na kwa ulimwengu wote huu, nimeona nisherehekee na wewe. Nakupenda, Mark. Na nitasherehekea siku na wewe mpaka siku yangu ya mwisho katika ulimwengu huu. Nakupenda, Mark. Wewe ndio chaguo langu na niko tayari kuishi na wewe.
Kweli Lisa?
Ndiyo, wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Lisa, kama wewe ulikuwa tayari kuishi na mimi, basi nahisi nilikuwa tayari mbele yako. Nakupenda pia Lisa.
Nakupenda, Mark. Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Pale ile njia pale naona iliharibika haribika sana. Sijui hata unajua hata gari nimeacha hiyo side ya pili huko.
Ile njia pale kuharibika ni sababu ya mvua ilivyokuwa ishanyesha sasa ule mmomonyoko wa udongo ikaharibu ile barabara hapo yani.
Ndo nimeshangaa sivyo vile nilikuacha wakati ile last time. Hata gari nimeiacha hiyo sehemu ya pili, nadhani iko safe.
Kwa hapo kaka nasema ondoa shaka kwa sababu hakuna huko, hakuna mambo na wezi nini, kwa hivyo watu wataenda ukute gari yako bado iko sawa.
Babe. Sawa sawa kaka. Madafu yenye ulikuwa umesema ndo haya.
Nayaona.
Gari yako iko safe bado.
Babe, huyu ndo kakaangu.
Nafurahi kukufahamu.
Pia mimi pia.
Babangu alikuwa akiishi hapa na mamangu alipofariki akaenda akajenga pale.
Sasa babe, mimi nakwambia muda umeenda. Jinsi nilivyokuambia nataka kwenda kumuona dadangu huko nyumbani. Na nilikuwa nimemahidi kuwa nitaenda hii siku ya Valentine.
Si tutawahi na wewe.
Twende kwa maana sitaki kumweka sana, najua hata sasa ananingoja hapo alipo.
Sawa babe, sasa si mimi lazima sikuwa na wewe mama. Mimi nitakuacha kweli.
Na basi twende.
Sawa, achana na huyu, nimemzoea. Sawa kaka, kutokana na muda vile umeenda, acha tuwai maji pale. Sisi tuende.
Sawa sawa, pia mimi nitakuwa nimeshukuru kakangu, shemegi.
Sawa. Unaona kwetu venye kuna ng'ara.
Sasa babe, ndo kule. Lakini mi sioni kama tuende sote leo. Najua umekasirika na unadhani sitaki umfahamu dadangu ama dadangu akufahamu. Ila nilikuwa sijamtayarisha dadangu kwa hilo.
Ipo siku tutakwenda sote.
Babe, mbona kwa nini yani? Mbona unakataa nisimuone dada yako leo?
Nilikuwa sijamtayarisha.
Kwani tulivyotoka kwetu kijijini nilikuwa nimetayarisha ndugu zangu. Si imekuwa kama surprise kwao.
Issue si hiyo.
Nini sasa?
Naomba unielewe tu Mark. Nilikuwa sijamtayarisha dadangu.
Sawa basi. Ila matumaini yangu hutakawia.
Sitakawia. Nitatumia dakika kama 30 hivi. Nitakuwa nisharudi.
Sawa basi.
Okay, take care.
Okay.
The customer you're trying to reach is not available. Please call back 19T2. The customer you're trying to reach is not available. Please call back.
Sitakawia. Nitatumia dakika kama 30 hivi. Nitakuwa nisharudi.
Ah.